بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. الفكية باب قول الله تعالى: إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. مناسبة الباب لكتاب التوحيد، مناسبة وهم لانغو كتاجو katika kitabu التوحيد، أنه لما كان الخوف من أجمع أنواع العبادة التي يجب إخلاصها لله تعالى، ilivyokuwa ibada ya hofu ni miongoni mwa ibada tukufu ambayo ni wajibu kwa Muislamu kuwa nayo, ikawajibika kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada kama hii, asimpelekee yoyote katika viumbe. Kwa sababu hiyo nabaha almusannif bihadha albab ala wujubi ikhlasihi lillah, tanabahisha almusannif mtunzi wa kitabu rahimahullah kwa mlango huu juu ya uwajibu wa kuwa na ikhlas katika ibada ya khauf. Babu qauli Allah ta'ala: inma dhalikum ash-shaytan, hakika huyo ni shetani, yukhawifu awliyaa, anawatia hofu marafiki zake. Inma adatu hasrin, kitumika inma ni adatu hasrin, yani yafunga lile jambo kwa jambo fulani. Inma dhalikum ash-shaytanu, hakika huyo si mwingine bali ni shaytani. Yani hili jambo si yoyote mwingine isipokuwa ni yeye tu. Adatu hasrin, inma, hakika huyo si yoyote mwingine isipokuwa ni shaytani. والشيطان علم على إبليس اللعين, ni jina latumika anayekusudiwa ni Iblis aliyelaaniwa. Inma dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliyaa, ay yukhawifukum biawliyaihi ويوهمكم أنهم ذو بأس شديد. Shetani awakhofisheni nyinyi waumini kwa wale vipenzi vyake shetani, akawa awapa fikra kuwa wale mawalii wa shetani wana nguvu na wana uwezo mkubwa na mengineo. Fala takhafuhum, hani maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema fala takhafuhum, basi msiwaogope.
Siwe na hofu na wao, msiwaogope. Wakhafuni in kuntum mu'minin, bali niogopeni mimi mkiwa nyinyi ni waumini. Fala takhafuhum, la takhafu awliyaahu alladhina khawafakum iyyahum, msiwaogope hao mawalii vipenzi vya sheitani ambao sheitani awahofisheni nyinyi muwaogope. Wakhafuni fala tukhalifu amri, na mniogopeni mimi, Allah subhanahu wa ta'ala asema msikhalifu amri yangu. In kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Lianna al-iman yaqtadi an tu'thiru khawfa Allah ala khawfi an-nas, kwa sababu imani ya kisawasawa ya kubebea wewe na ndani yake mna nini? Kutanguliza kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kumuogopa yoyote katika watu. Tauhid yamjenga mtu moyo wake katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeza katika kitabu chake ni kuwa hofu. Hofu hapa inayokusudiwa ni hofu ya ibada, usimpelekee yoyote isipokuwa Allah azza wa jalla, wala si yoyote katika viumbe. Na ndio ukaona mtu wa tauhid aishi katika amani kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ama mtu ambaye amshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'b. Limadha? Bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Na wewe tizama mtu yoyote ambaye afanya shirki, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka hofu ya ajabu katika nafsi yake, mpaka kuogopa vitu ambavyo havistahiki kuogopewa. Ndio ukasikia matukio ya ajabu yanayotokea kuhusu watu kama hawa. Hivi leo kuweza kuibiwa taa msikitini au kuibiwa saa msikitini. Kuna msikiti umeibiwa saa na kuna kaburi pale waitakidi kuwa ni la walii ndani ya msikiti. Akasimama aliyetangaza akasema, anayemuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa kweli wamuogopa Allah, rejesha. Hapa ni msikitini, vipi utaiba msikitini? Hakuna mtu amefanya kitu. Basi tumeamua tumshtakie mwenyewe, tumeamua tumshtakie yule aliyezikwa pale, kitakachokupata shauri yako. Asimama mtu asema hii hapa mimi bwana. Yani tizama ile hali ilivyofikia. Al-Imam San'ani akaeleza mfano kama huu, kuwa mtu aweza kuwa amefanya jambo akaambiwa aape kwa jina la Allah kuwa hakufanya, au kuwa yani yeye yuko bari na ile tuhma aliyopewa, asema yuapa kwa jina, wallahi mimi sikufanya jambo fulani. Lakini akiambiwa ihlif bil wali fulani alladhi ya'taqiduhu, katika tathir al-i'tiqad al-Imam San'ani, lakini akiambiwa aape kwa wali fulani ambaye amuitakidi, tala'thama wa nataqa bisidqi, apata kigugumizi kisha hapo hapo azungumza ukweli kwa kumwogopa maiti. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'b bima ashraku billah ma lam yunzil bihi sultana. Shirki ikiwepo tu, wallahi lazima utakuwa na hofu ya kuwaogopa wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu kuna shirki katika moyo wako. Allah subhanahu wa ta'ala, inma dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'a fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin.
Mu'min wa kisawasawa hamuogopi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo inavyotakikana tuwalee watoto wetu katika aqida kama hii, ya kuwa wakulie katika kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kosa ambalo tulifanya sisi katika ulezi wa watoto. Mtoto anapofanya kosa, mzazi ukamwona amwambia mtoto wake, hii aibu, watu wakikuona aibu hii. Kwa hivyo itakuwa mwisho akulie yule mtoto katika kuogopa maneno ya watu, kuwaogopa watu, asimuogope Allah akiwa mahali ambapo pale hakuna wale watu ambao wataona ni aibu kile anachokifanya, basi atafanya kile cha makosa, kwa kuwa umemkuza kuanzia mdogo aogope maneno ya watu na watu. Watu fanya utakavyofanya, huwezi kuwaridhisha. Ndio Waarabu wakawa na msemo wao mzuri, wakasema ridha nas ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu ni malengo ambayo hakuna aliyewahi kufikia. Vile utakavyofanya huwezi kuwaridhisha hawa watu. Hawa watu Allah aliwaumba na wakamjaalia washirika. Hawa watu Allah amewaumba wakamsingizia kuwa na mtoto. Hawa watu Allah subhanahu wa ta'ala akawatumilizia mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallam, wakamuita sahir, wakamuita majnun, wakamuita kahin. Wallahi, fanya utakavyofanya, huwezi wewe kuwa na akhlaq kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kufikia katika uzuri wa muamala kama Mtume Muhammad sallam. Wama tarakuhu, hawakumwacha hawa watu. Watu bwana. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa ardha, al-Mardi, shahidu ad-dar, wakati wa khilafa yake kila walichokihitaji katika dunia aliwapa, mpaka mtu alikuwa akitoka katika Baitul Mal akiwa amebeba chakula kingi hawezi kukibeba kwa mongo yake, lakini pamoja na hayo mama mtu mzima abeba huku yosema Allahumma baddil, Allahumma ghayyir, huyu kiongozi hatufai sisi, mbadilishe mlete mwingine. Faqataluhu radiyallahu anhu wa arda walam yardaw anhu. Nani watu watamridhia? Hata uwaogope watu wasema kuwa mimi nikipita hapa watu wasema, nikienda hivi watu wasema. Na hili ndio limefanya wengi katika watu wawache kuizungumza haki kwa sababu ya kuwaogopa watu. Hukuambiwa watukane watu, lakini zungumza haki, izungumze tauhid, zungumze sunna, zizungumze bid'a na uovu wake, zungumza shirk na uovu wa shirk. Allahumma sayyiban nafi'an. Haya yote yazungumze ukiwa moyo wako hofu iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na alhamdulillah, sisi tuishi katika miji ya watu wana midomo mirefu, lakini hawawezi kukunyoshea mkono. Alhamdulillah, na hii ni neema Allah ametupa. Kama ni mdomo, watu wa kwetu wazungumza sana, lakini hawakunyoshei mkono. Kwa hivyo wewe endelea, maji ya moto hayachomi nyumba, bali yang'arisha rangi. Kwa wewe endelea, kila wakikuzungumza vibaya wazidi kujulikana zaidi, watu watakusikiza zaidi na watu wazidi kuijua haki zaidi. Kwa hiyo wacha wazungumze, zungumza haki, muogope nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Inma dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'a fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kwa huu mlango huu ni muhimu sana kwa Muislamu kuufahamu. المعنى الإجمالي للآية يخبر تعالى أن من كيد عدو الله أنه يخوف المؤمنين من جنده وأوليائه. Allah subhanahu wa ta'ala atupa habari katika hii aya kuwa katika vitimbi vya shetani, vitimbi vya shetani, adui wa Allah yule awatia hofu waumini dhidi ya jeshi lake na vipenzi vyake. Bimaana awafanya nyinyi muwaogope maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, awafanya nyinyi kila wakati mseme kuwa wale wana hiki wana kile, sisi tuweza kupambana nao vipi?
Hata kama ni kwa maneno na kubainisha haki, wale wana hiki na hiki na kile, sisi tutawaweza wapi? Innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliyaa fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kwa nini shaytan awatia watu hofu? Awapambia watu wale maadui wa Allah kuwa wana uwezo fulani ambao watu wa haki hawana. Lialla yujahiduhum wala ya'muruhum bima'rufin wala yanhauhum 'anil munkar, ili wasiwapige vita, wasiwaamrishe mema na kuwakataza maovu. Wanahana an nakhafahum, Allah akatukataza sisi tusiwaogope, tuendelee na kuamrisha mema na kukataza maovu na kupambana na maadui wa hii dini katika kuwafikishia ile haki, tusirudi nyuma na kuogopa. Wa amarana an nakhafahu wahdahu, akatuamrisha tumuogope yeye peke yake wala si yoyote mwingine. Lianna hadha huwa muqtadha al-iman, sababu ndio muqtadha wa imani ya kikweli iliyoko ndani ya moyo wa mu'min. Usiogope watu, kama nilivyotaja, watu haweshi kusema, hakuna anayeridhia eti 100% kile wanachokifanya, tena ikawa waizungumza haki. Ikiwa mitume wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala sema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa shayatin al-insi wal-jinn yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawli ghurura. Mitume wa Allah, Allah sema tumejalia kwa kila nabii maadui. Kwa hivyo hakuna ambaye atafuata njia ya mitume kisha eti asalimike kutokamana na maadui. Maadui atakuwepo tu. Na wewe jaribu kuwaridhisha watu. Wallahi lau kama utaketi njiani na askirimu walisha watu, sikuna joto, lisha watu askirimu barabarani, watasema yule jamaa amekuwa kichawi. Yule bwana kichaa yule, si mzima yule. Yaani wewe uketi barabarani ulisha watu askirimu, ama utaambiwa umetia sumu, ama utaambiwa ndio mwanzo yuanza kuwa mwenda wazimu yule. Pole pole tu mwangalieni. Ah, maskini alikuwa mfanyabiashara mkubwa yule, lakini hankuwa pa watu askirimu barabarani. Wewe wafanyia wema hivi, utapata kila aina ya maneno yamekuzunguka. Hawa ni kipi cha waridhisha? Hata wewe ushikamane nacho ukifanye. Kwa hivyo kumridhisha, mridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kuogopa, muogope Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ama hawa wanadamu, haswa maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, hawana chochote wanachoweza kukifanya juu yako wewe isipokuwa atakapotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tosheleka na maneno ya Mtume sallam, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Jua kitu kimoja, umma mzima, umma ukakusanyika ili kukudhuru wewe na chochote, wote wamekusanyika wakudhuru wewe, lan katu hawawezi, lan yadhurruka bishay'in, hawawezi kukudhuru na chochote, illa ma katabahu Allahu alayk, isipokuwa kile ambacho Allah amekiandika kitakupata katika madhara, basi kitakupata. Si kwa sababu wao wametaka kikupate kikakupata, la, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria kuwa yale madhara ya kupate yatakupata. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, kalamu zishanyanyuliwa bana na nyaraka zishakauka, kila kilichoandikwa kitakuwa, iwe utawaridhisha watu iwe utawakasirisha watu, kile alichokuandikia Allah subhanahu wa ta'ala ndicho kitakachokuwa. Kwa asikufuate mtu wewe na umesoma dini wewe, akakuuliza swali ukamtizama vile alivyo, huyu atakajawabu vipi? Ataka hivi ama hivi? Kisha ukamtizama ukaanza kumchokora, ukaona atakajawabu la upande wa kuwa yafaa, ikawa wavutia katika upande yafaa, kwa sababu umridhishe yule mtu.
Ukaona alemea katika upande wa haifai, ukawa wakimbilia katika upande wa haifai ili umridhishe mtu. La, haram ni haramu na halali ni halali. Haramu ni ile aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na halali ni aliyohalalisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwisha, full stop. Wataka ni hivi, hutaki ni hivi. Sasa wewe ikiwa cha kuridhisha kikuridhishe, ikiwa hakikuridhishi, hatuko hapa wataka kuridhisha watu, usitoe bure, nenda kauzia skirimu. Kila anayekuja kwako atakuwa yofurahia, basi na iwe tamu. Maanake ikiwa ina kidogo povu povu za ziada, povu la ziada likuwepo pale, pia hutoridhisha watu. Huridhishi watu kwa kufanya da'wa. Wallahi hautafanya da'wa ukaridhisha watu. Eti waketi pale wafanya da'wa kisha waangalia watu namna gani nitawaridhisha. Ndio maana wengine wetu tukageuka wasanii. Ikawa sasa mtu angalia namna gani atawafurahisha watu, mwisho wageuka msanii. Kwani we mwimbaji ama we ni actor sijui? Wataka kila mtu akupende. Hata hao maactor pia sio watu wote, sisi hatuwapendi kwa sababu wamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo wanavyofanya. Hata wao waimbaji pia tuwachukia kwa ajili ya Allah. Kwa hawezi kumridhisha kila mtu. Watu wa haki watawapinga. Kama vile wewe mtu wa haki huwezi kuridhisha kila mtu, watu wa batili watakwenda kinyume na wewe. Hili lifahamike. Kwa usiogope mtu yoyote, fikisha, amrisha mema na ukataze maovu. Qala Al-Sheikh Al-Fawzan حفظه الله تعالى: فكلما قوي إيمان العبد زال خوف أولياء الشيطان من قلبه. Kila mtu akiwa na nguvu katika imani yake, ndiyo namna ile hofu ya kuwaogopa vipenzi wa shetani inavyoondoka katika moyo wake. Kama na mtu hana hofu wala hajali, kila imani ikizidi kuwa na nguvu na ile hofu yaondoka. Wa kullama dha'afa imanuhu qawiya khawfuhu minhum, na kila imani ikiwa dhaifu na hofu yake ya kuogopa vipenzi vya shetani yazidi. Sasa ni mja ajitizame namna alivyo. Ma yustafadu min al-aya: awalan anna al-khawfa ibadatun yajibu ikhlasuhu lillah. Khawf ni ibada na ni wajibu kumtakasia Allah azza wa jalla. Kuna khauf tabi'i, khauf ambayo Allah amemuumba nayo mwanadamu. Kama kwa mfano moto, mtu hataki kutia mkono wake kwenye moto, na hile sio inaokusudiwa hapa. Kinakusudiwa hapa ni ile hofu ya ibada, kuwa khauf sirri, waogopa kile kitu kisije kukupata na madhara, isije ikawa ndiyo madhara yatakupata kwa ajili ya kitu fulani, ukawa waogopa hofu sirri ndani ya moyo wako, waogopa kile kitu. Ama akitokea simba, usiseme mimi nitakaa hapa la akhafu. Ondoka, ile ni hofu tabii, ni jambo la kawaida, ameumbwa nalo mwanadamu, ni jambo la kawaida tu. Kwa hivyo hofu ni ibada na haijuzu kumpelekea yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. ثانيا أن صرف الخوف لغير الله شرك. Kumpelekea khauf, ibada ya khauf asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirk, wal iyadhu billah. كأن يخاف من غير الله من وثن أو طاغوت أن يصيبه بما يكره. Kama mtu amkhofu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, sanamu ama taghuti yoyote anayeabudiwa, asije akampata kwa jambo ambalo halipendelei, yani asije akampata na madhara, kama wanavyofanya baadhi ya watu. Akikita yule mnyama yule bundi, watu wamemzoea kumwita baba watoto albuma, katika nyumba yake ana hofu kweli kweli kuwa hapa patakufa mtu hapa. Aya, sasa nani atakayekufa? Maskini ndege amekuja kutafuta panya, kwa sababu nyumba yako imejaa panya, wewe unkuwa msingizia kuwa afanye hivi afanye vile, ikawa ingiwa na hofu kama hiyo, ukaingia katika tatayur, na ndani yake pia ukaingia katika hofu ambayo haifai kumpelekea yote isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Nyingine, alkhawf min aljinn, Mtu akawa ana hofu kuogopa majini. Ati mtu akiwa ana majini hivi basi ana hofu asije yule jini akanipata kwa madhara. Na kila ukimuogopa ndio yuwazidi, ukimuogopa yuwazidi. Na ikiwa huna hofu isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa viumbe wale Allah amewapa nguvu ya ajabu, lakini atakuwa adhaf shay indak, dhaifu sana, dhaifu kiasi cha kuweza kumketisha na kidole tu. Yule mtu akirukaruka, wewe usoma Qur'an umketisha na kidole tu. Kwa nini? Kwa sababu ya yeye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu yeye wamuasi Allah subhanahu wa ta'ala na wewe umtii Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kuwa na nguvu kama hiyo, wala hawezi kufikia nguvu ambazo Allah amekupa. Usiogope akhi, la takhaf, muogope Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na ndio ukaona watu waishi katika maisha ya khayalat, yani mtu yafikiria vitu hata havipo, aweza kukwambia visa yeye hata hakuna vitu kama hivyo. Na huku kwetu haya mambo yapo sana, ya watu kutunga vitu wakajenga hofu kwa kitu ambacho hakina ukweli ndani yake. Hebu fikiria kwa mfano, hawa watu ambao kila mwaka hufanya hitima ya mji, waita hitima ya mji, ufanya huko, na watu waangalie lile jambo wala walikemei. Ushawasikia mahizbi ati wameketi wazungumza, sema hii shirk haifai kufanya hivi, hata habari hawana, bali waona ni utamaduni na ni jambo la kawaida. Watu wazunguke na ng'ombe mji mzima, kisha wakimaliza waende baharini wakamchinje, wamwage damu kwa ajili ya kuwaridhisha majini wasiwadhuru, bali baya zaidi waitakidi kuwa wahifadhi mji wao, la sivyo watu watakufa wengi sana baharini. Kwa hivyo wachinja, kisha baada ya kuchinja wapike supu. Mambo ya kikhurafi khurafi mara nyingi lazima kuwe na kula, bila kula mambo hayendi. Kwa hivyo mwanzo wamefanya shirki, kisha juu yake kile kichinjo ambacho kimechinjwa kwa ajili ya siku Allah subhanahu wa ta'ala, watu warudi wapike supu wale. Alafu haya mambo yaletwa kwenye matelevisheni. Kuna mmoja hoji wasema hapa waruhusiwa kula, lakini ole wako uondoke na mfupa hapa, ndio utajua hiki nini. Mfupa tu, wallahi ni kichinjo cha shirki tu, lakini mngetuona tukija tukila kisha tukibeba mifupa tukienda nayo, muone tutafanyika nini. Lakini mmechinja kwa ushirikina, ni haramu kwetu sisi kula nyama kama ile, lakini hamna chochote, hamna chochote. Na angalia watu wakivama katika shirki kama hizi, ndio wale mashetani huzidi kuwapambia yale mambo, wazidi kuwa na hofu. Ndio ukaona waona vituko vya ajabu, mambo haya mambo yale wayaona, waona yule yuwazidi. Wa annahu kana rijalun min al-ins ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa, niendeleeni tu na wao watazidi badala ya kupungua. Kisha yachukuliwe mifupa itiwe kwenye magunia iliyoshonwa na vitambara vya rangi mbalimbali, kisha wachukue waingie baharini wakatupe baharini, kuwa hiki ni chakula wawapa wale mashetani ili walinde mji wao. Kisha maal asaf aujiwe mmoja wao aseme haya mambo yako katika Qur'ani, haya tupe aya bwana mkuu. Na hii yanikumbusha kisa cha mmoja katika ikhwa maduat, alikuwa akizungumzia kuhusu shirk na mambo ya sihr. Mmoja akasimama pale baada ya yeye kumaliza akamfuata, asema kama sihri haifai, mbona Allah asema najainahum bisihr illa ala lutin najainahum bisihr. Na akamwambia hiki huwa mpa msafu, ukiipata hii aya mimi pia nitakuwa mchawi. Ukiipata aya yasema hivyo, yasema najainahum bisihr, chukua hii, ukipata kesho mimi mchawi. Kumbe aya yasema najainahum bisahar, wakati wa asubuhi. Angalia, abadilisha mpaka namna ya kutamka ile najainahum bisihr. Sijui anasoma qaida huyo, angerudi mwanzo akaanza kusoma qaida, akajua kusoma Qur'an.
Aya imeandikwa najainahum bisahar, na sahar ni wakati wa kabla ya nini? Alfajiri, karibia alfajiri tu sahar. Walmustaghfirina bil ashar, kwa wachawi. Si vituko kama hivi taviona. Almuhim, bwana mkubwa ameulizwa aya katika Qur'an akasema hata Qur'ani pia yasema wa fil bahri sabili. Mlisikia hii mpaka ikawa ni msemo wa vichekesho, wa fil bahri sabili. Salala jamaa, mpaka hivyo watu hutunga hadithi, sasa imekuwa aya za Qur'ani. Kisha nkaelewa kwa nini. Kumbe yule bwana alisoma shule moja ya watu matata kisha akafeli. Mwanzo ile shule alikwenda ni mafelia, sihitaji hapa, nikaletwa barua. Alafu juu yake nzajulikana shule za mafelia kwenda nani hajui hapa. Ukisema tu mimi nasoma skuli fulani watu washakuelewa. Kuna shule watu wasoma kwa ajili ya mipira tu. Yaani utamwona mtu ikifika karibu na wakati wa mpira mwanafunzi, ikiisha mipira huyo yarejea zake mitaani. Mwana shule kama hizo ansoma huko, kisha akapata everyday eat eggs, E E E E yote. Sasa amfeli kule, anaamua awe mganga mchawi, akapata mafeli kama yeye, wakamfuata na kumsadikisha. Sasa huyu ikiwa shule amfeli, madrasa akusoma, watarajia nini kutoka kwake? Nafikiri alisikia Mwarabu mmoja akisema fil bahri fi subul fi sabili nak, kuna njia pale kwenye bahari watu hupita zile njia za meli zile, akaona ni aya, akasema fil bahri sabil, na hakika pia haelewi maana yake nini, na hakika kuwa haelewi maana yake nini. Haya yote yafanyika kwa ajili ya hofu watu walionayo juu ya mashetani, juu ya majini. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.